Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Nalimngoja Bwana kwa zaburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kwa karata za hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Pia aendelee kuwajalia matashi mema. Na nia ya pili ni kuwaombea makatekista wenzetu marehemu waliotangulia, Mungu awajalie msamaha wa dhambi. Makatekista katika jimbo letu, sikukuu ya Mtakatifu Barnaba Mtume. Tumuombe mtakatifu huyu Barnaba ili aendelee kutujalia sisi sote nguvu na neema ya kufanya utume vizuri. Tujute basi dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Mwenyezi na ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina.
Kiaminifu kwa maneno na kwa matendo, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya 21 hadi aya 26 na sura ya 13 aya ya kwanza hadi aya ya 3. Watu wengi waliamini wakamwelekea Bwana. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu. Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi. Akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo, maana alikuwa ni mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Neno la Bwana.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Yesu aliwaambia mitume wake, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Poseni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepewa bure, toeni bure.
Neno la Bwana.
Sifu Yesu Kristo. Hamjambo. Ya Mtakatifu Barnaba. Katika jimbo letu iliwekwa rasmi kwamba ndio siku makatekista wanaweza wakakaa pamoja katika jimbo zima la Musoma, wakijadiliana, wakifundishana, wakielekezana, lakini wanamaliza kwa kupiga magoti kumwomba Mungu awajalie tena nguvu na baraka ya kuendelea kufanya kazi kwa mwaka unaofuata. Kumbe na sisi leo tumefika kwa lengo la kumwomba Mungu ili kusudi abariki utume wa makatekista katika jimbo letu.
Kama tume zingine zina changamoto mbalimbali. Changamoto zingine hatuwezi kuzimaliza kwa nguvu zetu, lakini tunazimaliza tu kwa nguvu ya sala. Kuna zingine tunamaliza kwa nguvu za sala. Tunamwambia Mungu utubariki sisi katika umoja wetu kama makatekista. Tumekutana hapa kutoka parokia mbalimbali. Kuna makatekista waliotokea Mgango, ninaomba wasimame. Hata kushirikishana. Bahati nzuri tumekuta padri ametusemenisha hata liturujia, lakini tumejifunza pia mambo maandiko matakatifu, lakini pia tumepata nafasi ya kujifunza maadili. Tunaamini katekista anapoapia mbele ya waumini, waumini wanategemea kitu kutoka kwake, lakini pia waumini wanakutazama umetokezea siku hiyo namna gani. Mtakatifu Paulo na Barnaba walipokuwa pale Antiokia wamekaa wakisali, sauti ilitoka juu ikisema, muniteulie Paulo na Barnaba ili wakaanze kufanya kazi. Na anaonekana pia pamoja na mtume tunaweza tukampa pia sifa ya ukatekista. Moja, alikuwa kulia kwa Paulo. Kama ilivyo katekista yoyote ni kulia kwa padri. Tunategemea katekista atasafiri na padri. Hata kama padri ni mbaya, watasafiri pamoja. Na ndivyo ilivyo Paulo alivyosafiri na Barnaba. Wametoka Antiokia wakaenda Seleukia, wakahubiri. Wote walihubiri. Wakatoka Seleukia wakaenda Pafos katika kisiwa, wakafanya kazi sana ya kuhubiri. Walikuwa watatu wameandamana pamoja na anayeitwa Mtakatifu Marko, John Mark, aliyeandika Injili ya Marko. Marko alipofika, walipotoka Pafos wanaenda Perge, Marko akasema mimi safari hii siwezi, akarudi. Barnaba na Paulo wakaendelea kufanya kazi ya katekesi, na bado hawakuchoka. Walipotoka Perge wakaenda Antiokia ili ya Pisidia ya Syria. Wamefika kule wanakuta kuna watu, lakini wameingia kanisani kawaida, na neno la Mungu likasomwa, na watu wakamchagua, wakasema, jamani, kuna wageni wamekuja humu, hebu tuwasikilize nao. Wakamkaribisha Paulo. Ndio Paulo anaanza kuongea, anaongea na wapagani, anawaambia jamani, anaanza na historia jinsi Waisraeli walivyopata habari ya neno la Mungu, jinsi walivyotoka Misri wakaenda mpaka nchini Kanaani, Taabu walizokutana nazo amewapeleka vizuri. Paulo anawaeleza, lakini anataka mwishoni aelezee ufufuko wa Bwana. Thamani sana katika eneo lako. Wengi wetu tumekabidhiwa vigango, wakisema paroko ni nani? Ni wa parokia, lakini kigango ni cha nani? Cha katekista. Kwa hiyo ukikiongoza vibaya, ukakiona kama wewe ni mpangaji, nguvu ya Roho Mtakatifu utaipata. Au mababa hao, kuna maeneo walipigwa. Walipotoka Korinto wakaenda, tusije tukafika mahali tukasema naacha utume kwa sababu ya changamoto za maisha. Tambua wewe ni muhimu, lakini pia utambue wewe kama katekista, ukifika mahali ukasema mimi sasa naacha ukatekista, nimechoka na mahangaiko haya. Ndugu yangu nikwambie, utoki wewe peke yako, utoki wewe peke yako, utatoka na timu, kwa sababu kuna timu kubwa inakufuata, kuna timu kubwa inakusikiliza, na wewe ukitoka, hiyo timu inakufuata, na hiyo timu inaenda motoni kwa sababu yako wewe, kwa sababu wewe umeamua kutoka kuacha. Barnaba, unaona mmoja mnapata nguvu, lakini mkitengana hampati nguvu. Hawa walipata nguvu katika umoja, na sisi ninawaombeni tuwe wamoja, ninawaombeni mpendane. Ninafurahia sana kuna baadhi ya dini ikitokea katekista amefariki, wanakuja wengi, wanasema mwenzetu kafariki, tunaenda. Lakini kuna madini nyingine ambayo ikitokea katekista amefariki, wanaanza kujiuliza, paroko tunaomba hela, kama paroko akimnyima, hatuendi mpaka tupewe. Lakini tambua kwamba huyu ni mwenzako, tambua kwamba huyu ni mwenzako. Kumbe katika siku hii ya leo tuombe Mwenyezi Mungu awazidishie tena umoja huo, mdumu katika umoja na mdumu katika mapendano. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kama waliotoa madhabahuni pa Bwana, tena toeni pia ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni kama waliotoa madhabahuni pa Bwana, tena toeni pia ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye.
Ee Bwana, uvitakatifuze kwa baraka yako vipaji hivi tunavyokutolea, ili vikawashe moto wa upendo ndani yetu, upendo uliomfanya Mtakatifu Barnaba aipeleke nuru ya Injili kwa mataifa. Tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe mchungaji wa milele, uliache kundi lako, bali walilinda na kulitunza siku zote kwa njia ya mitume wenye heri, lipate kuongozwa na mawakili wale wale wa mwanao ulioweka kulisimamia kama wachungaji. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoe dhambi za ulimwengu. Heri yao walio kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo tupate uzima wa milele.
Nakukaribisha Yesu wangu.
Kutoa shukrani zangu kwa niaba ya makatekista la dhati kabisa kwa uongozi wa jimbo, ikiwemo idara ya katekesi, lakini pia bila kuwa na uchoyo kwa wakuu wa kituo hiki ambacho tupo Seminari Makoko, kwa sababu baada ya uongozi kuona kwamba makatekista tunateseka sana sehemu ya kulala, tuliwasiliana na mkurugenzi na akaleta ombi na hakusita kutupokea. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ukarimu wao.
Inawezekana mkaungana, tuungane, lakini kwa maamuzi mabaya. Bwana.